Wakazi wa Witeithie, eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, walijitokeza kwa idadi kushuhudia kuangamia kwa majambazi wawili sugu waliokuwa kero kwa muda mrefu sasa. Inaarifiwa kuwa wawili hao walikuwa miongoni mwa wengine watano, huku watatu wakitoweka na majeraha ya risasi.
A gang of criminals, known criminals who terrorize people within this county and Kayole, were followed by the officers from Kayole. Because they had a lot of pressure at Kayole, they could no longer stay there. Then they moved their hideouts to here Witeithie.
Kulingana na maafisa wa usalama, mmoja wa wakazi wa eneo hilo alijipata kati ya vuta ni kuvute ya polisi na majambazi hao na kupata jeraha. Watatu waliotoweka walikimbizwa na maafisa wengine hadi kitongoji duni cha Kiandutu, huku polisi wakipata bunduki aina ya Seska na risasi zaidi ya 30. Polisi wakiwaomba wakazi hao kutoa ujumbe wowote pindi tu watamuona mtu na majeraha ya risasi.
Anybody with injury, gunshot injury, kindly report to police immediately. Any of the hospitals, dispensaries, anyone who will come to seek for medical attention with a gunshot, let us know that is a criminal.
Wawili hao wanahusishwa na mauaji ya maafisa wawili katika eneo la Kibichoi, Githunguri, kaunti ya Kiambu. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.